Labda unaweza ukaongea ama ukafanya ushauri kwa benchi la ufundi la klabu ya Simba.
Hamna cha ushauri. Ujue inapofika wakati unakosa magoli hayaingii, magoli yanagonga miamba, hamna tena kitu chochote cha ushauri zaidi ya bahati. Bahati, unajua leo kwa kifupi bahati haikuwa yetu, yani tumekosa magoli mengi mengi mengi. Wachezaji wangu mimi leo sina wa kumlaumu, wote wamepambana, wamejituma vizuri. Nimeridhika na hali ya uchezaji wao, kwa hiyo sina hata mchezaji mmoja ambaye mimi nitakayemlaumu kwa mechi yetu ya leo kakaangu.
Unadhani Yanga walikuwa bora sehemu gani leo mpaka wanapata ushindi mapema kabisa na mnashindwa kurudisha goli?
Wao ubora waliokuwa nao leo Yanga ni bahati tu walioipata, sisi magoli yalikuwa yaingii, ndio ubora tu waliokuwa nao, lakini sio kwamba labda alituzidi kimchezo au kutuzidi sisi kimchezo kivile kakaangu.
Kwa bahati hiyo hiyo ambayo wanayo Yanga, ukipata nafasi ya kutoa nafasi ya nyota wa mchezo wa siku ya leo ni nani?
Leo kwa kweli sijaona nyota yote ya mchezo kwa sababu wote mimi kwa timu yangu wamecheza vizuri. Si ndio maana sioni nani labda awe nyota mchezo. Wachezaji wangu wote mimi kwa kweli leo nimeridhika hata uchezaji wao waliocheza, bahati tu haikuwa yao. Sina kwa wamepambana, wameonekana kabisa kwamba walikuwa wanajitahidi kwa kadiri ya uwezo wao, sema wamekosa ubao.
Hujaliona pengo la Nixon na Chama kwa sababu walikuwa wale waweza kutoa pasi za mwisho pia na kufunga.
Miquissone na Chama sijaona pengo lao kwa sababu tushakuwa sisi na Miquissone pamoja na Chama tumecheza na hawa jamaa zetu, tushai kufungwa na wao wakiwepo vile vile uwanjani na tu ndio ilivyo. Sikuona pengo la aina yote kwa timu yangu kakaangu.
Wewe umeridhika wale waliokuja kwamba wanaweza kuziba pengo lao?
Sana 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 sana. Ukiangalia kama ule Sako ambaye nimempa jina mimi la Propela Machine, uchezaji wake Asumani Sako Pape amecheza vizuri kabisa. Propela nimeona alivyokuwa akizunguka. Nimekuja kumwangalia yule dogo yule mnyama Tokshok la Malawi Peter Banda, uchezaji wake nimelizika. Yaani timu nzima tu imecheza vizuri, imecheza vizuri, imecheza. Yaani kwa kifupi sina kumlaumu, wachezaji wangu wamecheza vizuri, sijaona pengo aina yote. Ili treni tayari ilishawashwa, mbele ya safari tutafanya vizuri kakaangu.
Tukutakie kila la heri na usiku mwema.
Pamoja pamoja kaka.
Asante na matokeo.
Bwana, poa kabisa.
Una sweti, unatoka jasho.
Ba hamna maji kidogo, najipoza poza kidogo. Naangalia muda hapa tu watu kwa tiketi tuondoke kwetu. Yeah.
Unadhani wapinzani wenu walikuwa na ubora sehemu gani siku ya leo?
Ubora wao tuseme ukweli, ubora kuna kipando walikuwa nayo ubora. Kwanza mwanzo mpira ulivyoanza wamemiliki mchezo. Naweza nikasema kwamba kumiliki mchezo wameumiliki bila kuongea unafiki. Yaani bila kuongea unafiki. Yeah.
Sasa nyinyi tatizo lilikuwa wapi?
Tatizo sisi mimi nadhani pengo
Hii umeivaa kwa sababu gani? Kwa sababu haitakiwi kuvaliwa hapo.
Yaani nimepitiwa tu, najikuta tu nimevaa hapo.
Umepitiwa.
Yeah, Na sijui hata nyumbani Tunduru narudije.
baada ya kufungwa. Umetoka Tunduru?
Yes, nimetoka Tunduru ndo nimeingia hapa jana. Nikalala hoteli, leo nimejimia, Mungu akijali ni kesho nigeuke.
Ulikujaje mpaka unauliza utarudije?
Nimekuja hivyo hivyo, nimekuja na basi jamaa wangu. Nimekuja na basi na nitarudi na basi. Yeah, lakini najisikia niko mwili ule kama umepata na stroke hivi. Yeah.
Pole sana. Ukipata nafasi ya kutoa nafasi ya nyota wa mchezo siku ya leo, utampa nani?
Mimi nafasi kwa siku ya leo kwa kweli naweza nikasema mimi nampa Faisali. Faisali nampa nyota mchezaji wa leo nampatia bila kuongea unafiki. Yeah. Ila pengo la Miquissone, pengo la Chama bado lipo. Pengo la Miquissone na pengo la Chama bado lipo. Yeah.
Basi ndugu yangu nikutakie pole na nikutakie usiku mwema pia.
Bwana poa, mimi nashukuru. Asante sana.
Asante sana.
Fresh.